Hello, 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 hello. Ni kampeni ya kitaifa ya chanjo ya polio ya matone kwa watoto wote wenye umri kuanzia mwaka 0 mpaka miaka 5.
Imeandaa kampeni maalum ya kitaifa ya utoaji matone.
Tunajua mnaendelea na shughuli zenu muhimu kabisa, shughuli za kulijenga taifa letu. Tulioko mbele yenu sisi ni wataalamu wa afya kutoka mkoa wa Morogoro, lakini wengine tumetokea halmashauri ya wilaya ya Ulanga hapa hapa Ulanga, na tumeongozana na kiongozi wetu kutoka mkoani kule, ofisi ya mganga mkuu wa mkoa. Tumekuja kwenu hapa Mwaya, tuko na zoezi maalum kabisa la kampeni ya chanjo ya polio ambayo ni kampeni ya kitaifa ambayo inaendelea nchi nzima kuanzia jana mpaka tarehe 4. Dhima na dhumuni letu ni kuhakikisha kwamba watoto wote wenye umri kuanzia mwaka 0 mpaka miaka 5 wanachanjwa na kupatiwa kinga dhidi ya ugonjwa mbaya sana, ugonjwa wa kupooza. Hiyo ndio lengo letu limetuleta hapa siku ya leo, na timu za watoa huduma wetu tayari wako vituoni na wako wanazunguka nyumba kwa nyumba kwa ajili ya kuhakikisha kwamba watoto wetu wote wanapatiwa huduma za chanjo. Tafadhali kwa dakika chache sana uweze kusikiliza salamu kutoka ofisi ya mganga mkuu wa mkoa na msimamizi wetu kutoka mkoani. Karibu sana mama.
Wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kazi iendelee.
Ndugu wananchi, tuko kwenye zoezi la chanjo ya polio kwa ajili ya watoto wetu kuanzia miaka 0 hadi 5 kuwakinga katika gonjwa la kupooza. Ndugu wananchi, gonjwa hili la kupooza limetokea kwa wenzetu nchi jirani. Kwa hiyo sisi tumeanza kujikinga kwa kutoa chanjo ya polio ya matone kwa vijana wetu, watoto wetu chini wenye mwaka 0 hadi miaka 5. Kwa hiyo tunawaomba mwapeleke watoto wenu kwenye vituo, na wahudumu wetu wanapita nyumba kwa nyumba, mwape ushirikiano, watoeni watoto wapate chanjo ya matone. Asanteni.
Asante sana. Hapa tumeongozana pia na daktari wetu kutoka hospitali ya wilaya Mahenge Ulanga. Tafadhali naweza kuwa na machache ya kusema kwa ajili ya umuhimu wa kuwapatia watoto chanjo ili waweze kujikinga dhidi ya ugonjwa mbaya sana, ugonjwa wa kupooza. Karibu sana Dr. Salome.
Nawasalimu katika jina la Muungano.
Kazi iendelee.
Napenda kutoa wito kwa wananchi wenye watoto chini ya miaka 5 wajitokeze kwa wingi, watoe ushirikiano, kwa sababu hii chanjo inazuia ugonjwa wa kupooza ambao itapunguza nguvu kazi ya taifa na kusababisha taifa liendelee kudumaa. Na wasalimu tena kwa jina la Muungano.
Mwisho kabisa niko na afisa afya wa wilaya ya Ulanga. Karibu sana ndugu, uweze kuwasalimia wananchi, lakini pia uweze kuwapa hamasa kuhusiana na zoezi la kampeni ya chanjo ya polio. Karibu sana.
Asante sana mratibu wa chanjo wilaya. Ndugu wananchi, na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kazi iendelee.
Kama walivyotangulia kusema wenzangu kwamba tupo katika kampeni ya siku 4 ya chanjo dhidi ya ugonjwa wa polio kwa watoto wa chini ya miaka 5. Hivyo basi tunawaomba wananchi wote wenye watoto ambao wanapaswa kupata chanjo wajitokeze kwenye vituo, lakini pia wahudumu wetu wanaopita nyumba kwa nyumba basi wawakute katika hayo maeneo ili hao watoto wapate haki yao ya kulindwa. Ni haki ya kila mtoto kulindwa dhidi ya magonjwa. Na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Asanteni sana.
Asante sana. Baada ya kusema ndugu wananchi, sisi hatuna muda wa kupoteza, tunaendelea kutoa elimu kwa wananchi kuhusiana na janga hili la ugonjwa wa polio na chanjo hii ambayo imekuja maalum kabisa kwa ajili ya kuwalinda watoto wetu dhidi ya ugonjwa huu. Naomba muwe mabalozi wazuri mnapoenda majumbani kwenu, mkikuta watoa huduma wetu wamefika nyumbani kwako, basi wapatie ushirikiano, mtoe mwanao aweze kuchanjwa kwa matone haya ili aweze kuwa salama, tuweze kuikinga Tanzania yetu iwe salama dhidi ya ugonjwa wa kupooza. Baada ya kusema hayo, nashukuru sana kwa kutusikiliza. Tunawatakia kazi njema. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kazi iendelee. Asanteni sana. Hapa ni kijiji kwa kijiji kwa ajili ya kuhamasisha zoezi la uchanjaji wa chanjo ya watoto, chanjo ya polio. Ni zoezi la kitaifa la nchi nzima. Jamani, habari ya kazi? Mnaendeleaje?
Angalia hali ya trendi ya uchanjaji kwenye zoezi la kampeni tokea tumeanza jana. Vipi takwimu za jana, mlichanja watu wangapi jana kwa kituo chenu?
Jana kwa kituo chetu kina vijiji viwili.
Vijiji viwili.
Kijiji cha kwanza Nanungu tulichanja 103, Chigandugandu tulichanja 75.
Okay. 75. Ukijumlisha hapa ni watu 87 pamoja. Na target yenu kwa siku
Tageti yetu ni 170.
170. Kwa maana yake mmezidi watu watatu. Sio mbaya sana, lakini naamini kwamba kuna watoto wengi ambao bado hawajapatiwa chanjo.
Sasa.
Kwa hiyo muongeze juhudi, bado kazi ni pevu, bado kuna siku mbili zimebaki mbele. Push ili kusudi tuweze kufikia lengo na hatimaye watoto wetu wote waweze kuchanjwa. Mimi naitwa Chavala, ni mratibu wa shughuli za chanjo wilaya ya Ulanga. Tumekuja kwenu, tuna habari njema. Sasa hivi tuko na kampeni ya kitaifa ya chanjo ya matone kwa watoto wetu, chanjo ya polio. Wangapi wameshaona watu mtaani wanazunguka wanachanja hii chanjo? Basi hii ni kampeni ya kitaifa imeanza jana, tunaimaliza tarehe 4. Kwa hiyo kama una mtoto wako yeyote yule mwenye umri wa kuanzia mwaka 0, yani maana yake yule anayezaliwa sasa hivi mpaka yule mwenye umri wa kuanzia wa miaka 5, maana yake mwaka 0 mpaka miaka 5, tafadhali sana hakikisha kwamba amepatiwa hii chanjo. Watoa huduma wetu kutoka hapa kituoni wanapita huko nyumba kwa nyumba. Kwa hiyo kama hawajafika kwenu, basi pengine watafika kesho au kesho kutwa, lakini wanapita nyumba kwa nyumba kwa ajili ya kuwapatia hiyo huduma. Lakini pia kama umeikosa hapo hapa kituoni, pia hiyo chanjo inapatikana. Kwa hiyo unaweza ukapatiwa hapa, lakini kama ukikosa hapa, basi nyumbani watakufuata na kukupatia hiyo chanjo. Tafadhali sana, hiyo chanjo ni kwa ajili ya kuwakinga watoto dhidi ya ugonjwa wa kupooza. Hapa ni zahanati ya Ngombero. Tupo kwa ajili ya kuhakikisha kwamba chanjo zinakuwepo na hazipungui kwa muda wote wa zoezi la kampeni kama unavyoona. Karibu sana uweze kuona jinsi ambavyo watu wanafanya zoezi lao kuanzia tumeanza kampeni yetu. Habari ya sasa hivi, maendeleo.
Maendeleo ni mazuri.
Eti, umefanikiwa kuchanja watu wangapi mpaka sasa hivi? Yaani wale ambao umewachanja jana.
Jana nilienda Mlungu nilichanja 80.
Naam.
Jana nilienda huku Tanga, Mlungu mpaka huku Tanganyika.
Kitangapo. Okay. Umechanja 80 eh? Leo hii umejipangeje?
Leo mimi kwa sababu niko hapa, wenzangu wameshaenda.
Wenzako wameenda, okay.
Wengine hapa tumewachanja chanja kidogo.
Okay. Okay, sawa. Mnajitahidi kuweka alama zile kwenye milango yao na kila kitu kinakaa vizuri.
Eh, eh.
Sawa. Na chanjo ilikuwa imepungukiwa, tumewaletea nyingine hizo. Ni dozi kama 400 hivi na at least ukiongeza na zile zinatosheleza eh?
Eh.
Sawa. Basi tunashukuru sana. Ni hilo tunataka tuangalie kama mmeendaje na trend. Hey guys, tukafika hapa mahali njaa zimetupiga sana, tumetoka kuhamasisha kampeni ya polio. Chakula pekee ambacho unaweza ukakipata huku field ni embe. Embe ni tamu sana. Mama, hizi embe zinaitwaje?
Kumbe mna tabia mbaya.
Embe mama, embe zinaitwaje? Inaitwaje hizi?
Tuta.
Embe tuta. Oh. Yaani ni embe tamu sana. Guys, hii ni hazina pekee iliyoko Ulanga. Huwezi kupata embe za aina hii sehemu nyingine yoyote isipokuwa ni Ulanga. Hapa inaitwaje hapa? Mzerezi. Mzerezi. Sehemu inaitwa Mzerezi Ulanga. Unaweza kupata embe za aina hii. Inaitwa embe tuta. Hizi ni embe hatari sana. Sukari yake ni nyingi brother. Ni nyingi.
Kwa kina Mgomba.
Ah, ni Mzerezi kwa kina Mgomba. Ah, na dereva wetu tayari amebeba nyingine za kwenda nazo nyumbani. Safi kabisa. Kwa ajili ya Krismasi na mwaka mpya. Safi sana. Wetu wote wenye umri kuanzia mwaka 0 mpaka miaka 5. Mmeshapata chanjo wote? Bado? Aha. Hamna shaka kwa sababu mpo sehemu salama, mtapatiwa hiyo chanjo hapa. Na kwa bahati nzuri kuna chanjo nyingine tumezileta tena. Kwa hiyo siku ya leo mtapatiwa huduma ya chanjo. Lakini pia kuna watu wanapita kwenye nyumba zetu huko tunapoishi, wanapita nyumba kwa nyumba, wanapita kwa ajili ya kutupatia hiyo huduma ya chanjo kwa hawa watoto. Ni yale matone. Si mnafahamu ile chanjo ya matone? Ndio hiyo tunawapatia watoto wote wenye umri kuanzia mwaka 0, yani yule anayezaliwa mpaka yule mwenye umri wa miaka 5. Kwa hiyo kama una mtoto mwingine yuko nyumbani ana miaka 4, miaka 3, miaka 2, hakikisha kwamba watu wa huduma wakifika kule basi wanampatia hiyo huduma ya chanjo.
Chanjo hii inamsaidia mtoto asipooze. Sinafahamu wale watoto ambao wanakuwa wanapooza wanashindwa kutembea, sinafahamu? Basi chanjo hii tunayowapatia inawakinga watoto dhidi ya ugonjwa wa kupooza. Kuna yote na swali? Kuna swali? Hakuna maswali. Tunashukuru sana kwa kutusikiliza. Kwa hiyo hakikisheni watoto wenu wote wanapatiwa huduma ya chanjo. Baada ya kusema hayo, niwatakie huduma njema.